Karibu sana, karibu sana mheshimiwa, karibu sana. Hii ndo Zavala yetu, karibu sana mheshimiwa. Katoka mbali kaja kutusikiliza. Kero ni nini? Baba wa watu halali, tunamsumbua usiku na mchana. Makere anakesha huku, leo katuita tunakuja hawa. Jambo lolote bila Mungu halifanikiwi. Namuomba mchungaji aje atupe maombi kidogo kabla ya kumkaribisha Mheshimiwa Makere ili aje atoe la kwake mheshimiwa mgeni rasmi ili aweze kunguruma. Tusikie sauti yake baba yetu, kaka yetu, atuambie ni namna gani alivyotuandalia Zavala ya kesho. Baada ya kusema hayo, karibu mchungaji.
Awali ya yote, kabla sijaenda kuomba, nadhani na mimi sitapata nafasi yoyote, nimeitwa kwa ajili ya kuomba. Miongoni mwa watu ambao wamewahi kupatwa na majanga haya ni mimi pia. Mpaka sasa mwili wangu hauko sawa, kwa sababu nilijeruhiwa sana, nilipigwa na vibaka. Wale walikuwa wanaingia ndani 10, 10 wanabaki nje. Na ukiachilia mbali mimi mwenyewe nilijeruhi kwenye magoti, nilikuwa na uwezo wa kupiga magoti masaa matatu nikiomba. Sasa hivi siwezi kupiga magoti hata lisali moja, kwa sababu na majeraha na maumivu makali sana. Mbali na hilo, nimezika mjomba wangu aliyechinjwa. Iliniumiza sana. Hata siku ile ya mazishi nilijikaza, nilishindwa kumzika. Nilijikuta naumia, nalia sana. Lakini wakati huo wote tayari nilishamzika Eliudi. Ni mimi nimewazika wao vijana walionyang'anywa pikipiki wakachinjwa. Kwa hiyo ndio maana hata wakiniita kwa ajili ya usalama natoa vyombo kanisani nilete kwa ajili ya kusapoti hichi kituo kijengwe. Kwa hiyo mimi nafurahi sana ujio wako mheshimiwa. Na ombi lingine kubwa, nilikuwa nimeongea na kamanda pale nikasema kama itawapendeza ili kituo kijengwe, niruhusu niandae kongamano la maombi na wachungaji wenzangu na kanisa na wananchi wapenda maendeleo, tufanyie maombi hapa, nialike umati wa watu, tukeshe tukiomba kwa ajili ya eneo ili kazi isonge mbele. Kama itakupendeza nikapata kibali hicho, mimi ni mtu wa kazi, niko tayari na watumishi wenzangu, tuko majirani na baadhi ya wengine pia ni miongoni mwa viongozi. Mimi ni kwenye SPC, ni mwenyekiti msaidizi nikiwa chini ya Mheshimiwa Komba. Kwa hiyo naweza nikalipeleka hilo kwa ajili ya usalama wetu na kizazi chetu na mali zetu. Baada ya kusema hayo, naomba nikaombe. Baba yetu na Mungu wetu uliyetukuka, uketie mahali pa juu sana palipoinuka, jicho lako liko kila mahali likitutazama, hata saa hii unatuona dhamira na nia ambayo tunayo kwa ajili ya maisha yetu na uzao wetu. Mungu wetu, wewe unajua nimekuwa nikiomba wakati wote kwa ajili ya mtaa wetu wa Zavala, kwa matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza. Mungu mwema, nakusihi kwa jina la Yesu Kristo, kila jambo linaloendelea mahali hapa, mkono wako uhusike. Sante kwa ajili ya kiongozi OCD wetu kukubali na kutii kuja kwetu, inaonyesha jinsi gani ametuthamini na ametujali na ametupenda. Ruhusu neema yako iwe pamoja naye na uongozi mzima, lakini pia amsha roho za watu walioko maeneo haya waweze kujitambua, waweze kuamka, wajue wajibu wao wa kufanya kwa ajili ya kizazi chetu na kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya mali zetu. Naamini Mungu wewe ni mkuu sana, unasikia maombi kila tunapoomba, hata sasa umesikia. Kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen.
Nakushukuru. Kuna kitu mheshimiwa huwa natamani, si wote wanatamani kama mimi. Niombe kama kuna Muislamu Ustaz, tunaomba karibu.
Assalamu alaikum. Ningependa kila Muislamu asome Nasi moja, Falaki Alam Nashrah moja kwa ajili ya kituo chetu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Mbingu na ardhi, tupo hapa tumekusanyika wanawake kwa wanaume, tunakuomba kama kuna shirki, roho mbaya, husda, kwa dua yako hii tulokuomba Allah subhanahu wa ta'ala, naomba utuondolee vitu vyote, utupe umoja, utupe nguvu, utupe nyoyo za kutoa, na uwajalie viongozi wetu, mama yetu Samia na umati wake wote wanaoongoza, uwape nguvu, uwape nyoyo, uwape uhai, uwaepushe na mabalaa, na vile vile umjalie kiongozi wetu wa kipolisi Chanika na Kamanda Masere kwa moyo wao waliojitolea kutusimamia ulinzi wetu wa Zavala, uwape nguvu, uwape moyo, uwaepushe na mabalaa, wasiogope na yeye ataogopa, kwani hakuna mtu atakalo bila yeye kutaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Shukrani Sheikh. Nafikiri tutamka vizuri, na mimi nitaahidi kitu kingine kikubwa ili tuendelee kuimarisha huduma Zavala yote ibadilike, tuwe wote wenye mioyo mnyofu, tuitike. Uweze ukaamini huku ndo kunaongozwa kwa matukio makubwa, lakini pia ndo kunaongoza kwa watu kuwa wavivu kuhudhuria vitu vinavyowahusu. Kwa hiyo nisiwe mwongeaji sana, leo sio siku yangu. Ninaomba nimwalike Afande Makele aje. Wananchi wamemisi ule wimbo wako, walikuwa wakiniuliza vipi Makele, mbona ule wimbo wako ule walikuwa wanaupenda ule na Masisi, ukiingia nao uje utoke nao watafarijika hawa kina wao. Kwa ananiuliza vipi, muamshe muamshe. Kwa hiyo karibu, nafikiri wewe ndio moja kwa moja unamkaribisha na mheshimiwa ili aje kuongea na wananchi. Baada ya kusema hayo, Mwenyezi Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Nawasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Tanzania, Shahame Makele. Ni polisi kata wa kata ya Buyuni. Afande OCD, miongoni mwa mitaa 11 ambayo ipo ndani ya kata ya Buyuni, kwa maana mitaa 8 ya kata ya Buyuni na mitaa 3 ya Pugu, kwa maana ya Fresh A kwa Mustafa na Kinyamwezi. Zavala ni miongoni mwa mitaa hiyo, na wakati mimi naripoti kuja kufanya kazi ndani ya kata ya Buyuni, niliukuta mtaa wa Zavala ukiwa unatamalaki kwa hali ya juu sana mambo ya kiuhalifu. Matukio mbalimbali yalishamiri, haswa matukio ya bodaboda kukabwa na kuchukuliwa pikipiki zao, lakini kibaya zaidi bodaboda wale walikuwa wakiuawa. Hali ile, mimi binafsi kama Mtanzania, mimi binafsi kama mwajiriwa wa jeshi la polisi, mimi binafsi kama mtu wa usalama niliyesoma kuhakikisha Watanzania na walinda Kwenye mali zao na maisha yao kwa ujumla ilinitia simanzi, nikaamua kujitoa. Tukio moja ambalo lilinifanya mpaka leo hii unaona ndoto za wanazavala zinaendelea za kupatikana ujenzi wa kituo cha polisi ni tukio la mtu mmoja, kijana mmoja anaitwa Eliudi. Tukio lile, kijana yule alikabwa na kuuawa na watu ambao hatuwafahamu na wakamtupa maeneo ya Kigezi. Kijana yule tulipata na tukamzika. Msiba ulikuwa maeneo ya pale kwenye ile midizi pale. Baada ya hapo ikawa haitoshi, tukamzika kijana mwingine anaitwa Noeli. Baada ya hapo, mbele ya kituo hiki unachokiona, kijana mwingine ambaye ni kijana wangu wa ulinzi shirikishi akapigwa risasi. Tuseme alhamdulillah, yule kijana mpaka leo anaendelea kuishi. Mwenyezi Mungu alimsaidia sana. Baada ya matukio hayo, wananchi wakasema hapana, inawezekana tuanzishe umoja wetu, tujenge kituo cha polisi Zavala ili wananchi wa Zavala na Buyuni kwa ujumla, Chanika na Ilala kwa ujumla, tuendelee kuwa salama. Ndio mheshimiwa, mpaka leo juhudi hizi unaona zinaendelea na naamini watu wengi wanazisapoti mpaka leo unaona tumefikia hapa, japokuwa kuna changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza hapa na pale, lakini naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu azza wa jalla atatujalia tutafikia malengo yetu, na wanabuyuni, wanazavala, wanachanika na Ilala kwa ujumla tutaendelea kuwa salama. Niseme tu kwamba mimi ni polisi kata wa kata hii ya Buyuni. Nimekuwa nikipata ushirikiano mkubwa na wananchi wa Zavala na Buyuni kwa ujumla. Changamoto kwenye jamii huwa hazikosekani, kupigwa huwa hakukosekani. Viongozi mbalimbali wamekuwa wakipigwa, lakini lengo kuu ni kupata maendeleo ili watu waendelee kuwa salama. Kwenye swala la ulinzi wa watu na mali zao, hasa Tanzania, ukienda kusoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 27, swala la ulinzi ni swala muhimu, na ndio maana ukiangalia hata Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amewekeza kuhakikisha wananchi kwanza wanakuwa salama ili mambo mengine yaendelee. Tanzania ni kisiwa, tumeasisiwa kuifanya Tanzania na wazee wetu, tuendelee kuitunza amani yetu ili maendeleo yaendelee kuja. Mheshimiwa Rais anapambana kuhakikisha nchi yetu watalii mbalimbali wanakuja ili kuhakikisha uchumi wetu unaendelea kufanyaje, kuimarika. Sasa tutaimarishaje? Na ndio maana sasa hivi jeshi la polisi mmeona likikazania masuala ya ulinzi, kwa maana kuwashirikisha wananchi ili tuendelee kuwa salama. Sasa hivi kuna miradi mbalimbali ya jeshi la polisi. Mradi mmojawapo ni swala la ulinzi shirikishi, lakini mradi mwingine ni swala la ulinzi jirani, kwamba kila mwananchi, kila Mtanzania ahakikishe kwamba anamlinda mwenzake, lakini kila kaya, kila shina, kila eneo tuhakikishe tunapata vikundi vya ulinzi shirikishi ili maeneo yetu yaendelee kuwa shwari, tuwabaini wale wabaya wetu ambao hawatakii mema kwenye maeneo yetu. Awi awi awi, pigeni makofi sasa. Alolololo alolololo alolololo, siamba mama. Afande OCD, hawa ni wananchi baadhi ya wanazavala ambao wamejitokeza kwa ajili ya kusikiliza maneno yako ambayo yatawatia nguvu, yatawatia matumaini ili jengo letu liendelee kuwa imara na liishe na dhamira ile kuwa ambayo tunaitaka iwe hatimaye ifikie. Afande OCD, mimi nikukaribishe sana. Hawa ni wananchi wako wa Zavala, miongoni mwa wananchi, japokuwa uongozi meza kuu bado hujakamilika, lakini hiyo isikutie hofu. Wewe ni kiongozi ndani ya wilaya hii, naamini utakayoongea wananchi hawa kwao itakuwa ni chachu na kituo naamini kitakamilika. Karibu.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Majina yanaitwa SP CHICO, OCD wilaya ya kipolisi Chanika. Wengine wananifahamu, wengine hawanifahamu, hawajawahi kufika wala hawajawahi kuniona. Lakini Karibu sana na nifahamu kwa karibu. Kwa kwanza mzee Masele, mzee wangu Masele, nikushukuru sana, ni mtu wangu wa karibu sana. Lakini wa pili Carlos ambaye tunashirikiana sana. Lakini wa tatu nimemuona mamangu hapa alipata matatizo, nikaa naye karibu sana, yule mama pale. Hebu simama, huyu mama na wengine. Mimi nimekuja na mada mbili tu, ya ulinzi shirikishi na kuhusu kituo chetu. Lakini naanza na kituo chetu. Mwanzo wa hili kituo nilikuja nikaambiwa, tukashirikiana na kina mzee Masele pamoja na kakaangu Carlos hapa, kaanza kituo chetu. Kikaanzishwa na kukaa nafuatilia mara nyingi sana, lakini mwisho wa siku nikaona kuna uzito, lakini uzito huu sio wananchi, uzito huu na viongozi. Nalifahamu hilo. Uzito huu unatokana na viongozi, sio wananchi. Ndio maana nikatokeza nikasema hichi kikao ni cha OCD. Kiongozi ambaye anaweza kuja aje, asiyeweza asije. Mimi nakuja kuzungumza na wananchi. Sasa ndugu zangu wananchi wa Zavala, ni jambo lazima tuwe nalo serious. Lakini pia niwahakikishie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wala msiwe na wasiwasi, kituo kinakwenda kuisha. Kituo kinakwenda kuisha. Sehemu yoyote ambayo inakwenda kufanyika jambo kwa ajili ya kheri, basi Mungu yupo. Tuamini hivyo, kinakwenda kuisha hichi. Na wale ambao hawataki hichi kituo kiishe, nataka niwaambie tu, wataondoka kidogo kidogo Zavala, kwa sababu hao ndio wenye dalili za uhalifu. Haiwezekani watu wanataka maendeleo, wewe unazuia kufanyika maendeleo. Hakuna. Na maendeleo wote tunajua, maendeleo hayana dini, hayana kabila, hayana chama. Ndio maendeleo. Kituo kinachojengwa hapa ni cha polisi, sio kanisa, sio msikiti, wala sio ofisi ya chama chochote. Ni kituo cha polisi ambayo inahudumia watu wote. Sio tumeelewana? Watu wote. Swala sio uchache wa kuja kwenu, hapana. Swala tunamalizaje hichi kituo? Sio uchache. Hata wale ambao Mungu aliwapa mitume huko nyuma walianza hivyo hivyo. Walikuwa na watu sita, wengine wanakubali, wengine hawakubali, lakini mwisho wa siku wakafikisha neno la Mungu. Ndio maana na wakashinda. Sasa na sisi tukashinda, tunataka tuambie. Yaani tukashinda asubuhi kompe, wakati tunashinda na mvua inanyesha, maana Mungu anashusha baraka zake. Tumetengeneza kitabu ili kujua watu wanaweza wakaja wakasema labda kamati ya ujenzi inakula. Hapana, ili kusudi kila mwananchi ajue nani kachangia nani hajachangia. Tumetengeneza kitabu sasa hivi, akitokea OCD ataonekana humu, akitokea mheshimiwa wa mkuu wa wilaya akatoa na tofali zake 50 ataonekana humu na namba zake za simu, kila mmoja. Akatokea mwananchi ambaye alichangia tofali mbili ataandika humu. Umeelewana sisi? Yaani hichi kitabu kila mtu anayechangia ataandika, na hichi kituo kitakwenda kuisha. Lakini mimi nimshukuru huyu mzee aliyetupa hichi kiwanja, nimshukuru sana, sijawahi kumuona, napata taarifa zake. Bahati moja mbaya nilibana tuna kazi, namba zake za simu nimepata, nikamtafuta binafsi nimshukuru. Kwa Waswahili tunasema ukibebwa jishikize, sio maana yake? Kama umebebwa alafu vidole gumba vinaburura chini, hujabebwa wewe, maana yake unaburuzwa. Sasa tusifike huko. Huyu bwana ametubeba, ametupa kiwanja, si ndio? Tujishikize, maana yake tuinuke juu ili kusudi tusimuumize wakati anajua tukimpata ataendelea kuchangia tena.
Hivi tunajua kabisa mtu akitoa ardhi yake kufanya jambo fulani la maendeleo, huyo mtu wa kumheshimu na kumwombea sana Mungu. Kwa ardhi hii na kwa eneo hili la Zavala ambalo mimi nalijua nimekuja kuzuia migogoro ya ardhi, sidhani kama angeweza hata kutoa. Katika Chanika ni mojawapo wa kuongoza kwa migogoro ya ardhi. Unajua hata kama hamtaki kuitikia, kituo kinakwenda kuisha hichi. Nawahakikishia kituo kinakwenda. Na sasa hivi tutakuwa na harambee kila siku, kitabu kitakuwepo. Tunaomba ushirikiano wenu wananchi. Kamati ya ujenzi itapita nyumba kwa nyumba, anayeweza changia, lakini tutaanza hapa hapa kwenye kitabu hichi. Ahadi yako, tofali zako mbili ngapi, tutaanza hapa hapa. Nafikiri nimeona kuna tofali zimeanza kuingia, si ndio? Naendelea na tutapanga siku moja baada ya kukamilisha hapa saizi fulani ya tofali, tunakuja wote hapa na mafundi wetu. Yaani sisi ndio tutakuwa, hamna saidi ya fundi, saidi ya fundi tutakuwa sisi kupeleka tofali. Wakati nipo katika grupu naendelea kuangalia kakaangu Carlos anahamasisha watu, naona kabisa ana hamasa, lakini baadhi ya watu wanapita chini kwa chini. Sisi tunasemaga hasidi hana sababu. Sisi tumeelewana? Hasidi hana sababu. Hii ni simu anayo Carlos. Hasidi hataki Carlos awe nayo, hata kama yeye haipati hii simu, ili mradi tu Carlos asiwe nayo. Hata kama yeye hii simu haitaki, ili mradi tu Carlos asiwe nayo. Ndio kinachoendelea hapa. Sasa mimi nataka niwaambie kwa wale ambao wanaona kama wao wana nguvu zaidi ya Mungu, waendelee kutengeneza hiyo kampeni ya kujenga hichi kituo. Hichi kituo kitajengwa, kitaisha, na askari watakuja na watoto wetu tutakamata, watakaa. Na ukifanya mchezo mfano utakuwa wewe wa kwanza, kwa sababu tutajua utaingia kwenye kilengo chetu. Kwa sababu kama sasa hivi hutaki kituo hichi kiishe, maana yake ipo siku tu utakuwa wewe wa kwanza kuingia hapa. Nimejitoa sana Zavala. Mimi nataka niwaambie, msivunjike nguvu. Jeshi la polisi liko pamoja na nyinyi. Afande IGP, Afande Wambura alipoleta polisi kata mpaka chini, alikuwa anamaanisha wananchi wametoa wazo hili, linakuja kwa mkaguzi kata, linakwenda moja kwa moja, linakuja kwa OCD, OCD linakwenda linafika. Sasa ni kitu cha ajabu, nataka niwaambie kwa sababu nyinyi hamjui. Hichi kituo mpaka makao makuu kinajulikana kama hamjui, na taarifa zake zipo. Hichi kituo chetu, mimi nimekagua hichi kituo ni kizuri, posti nyingi sana, wenyewe ni mashahidi, inakuwa na vyumba viwili, si ndio? Sasa hii posti ambayo ukiangalia, maana yake kuna chumba cha wapelelezi, kuna chumba cha OCS hapa, kuna vyumba viwili vya wenzetu ambao wenzetu wale ambao hawataki kushirikiana na sisi katika mambo ya ulinzi, viko nao vyumba vyao huko pia. Kama wewe mwanamke tunakuhifadhi, tunakwambia pumzika hapo kwenye chumba hichi. Mwanaume tunakwambia naye pumzika hapo kwenye chumba hichi, kwa amani, sio kwa shari. Sasa nataka niwahakikishie wana Zavala, kwa umoja wetu, najua wengine Sabato, wengine mtakazini, tukichelewa tu kurudi, umeona, tukiitisha mara pili wakati tunaanza hapa, patakuwa hapatoshi. Nendeni mkawaambie tuko serious na hili jambo.
La polisi bado mnaambizana chini kwa chini, usiende kwenye kikao. Hichi kikao nataka niwaambie, uje usije, niliotamka nilotaka kuzungumza nitayazungumza. Mimi nimekuja kuzungumza na wananchi. Huku kulikuwa kuna wizi sana wa ng'ombe kuchinjwa chinjwa, si ndio? Nimekuja huku watu walikuwa wanaibia ng'ombe alafu anaenda kuchinjwa mbele tu pale moja kwa moja. Hata kama hamtaki ulinzi, maana yake wewe si unashughulika na hiyo biashara. Kwani tukitafuta vijana 7, 10, tukisema hawa wanatulindia mtaa wetu, tujichange shilingi 2 2, 3 3, kuna shida gani? Si hamtaki kutoka, mwizi hawezi kuingia. Sisi tumeelewana? Sehemu yoyote yenye kelele mwizi hawezi, kwa sababu mwizi hataki kelele. Yaani kama kuna vijana wanatembea ulinzi shirikishi na kuangalia, huwezi nenda Vikongoro kwa Mustafa sasa hivi, nenda Magomeni, juzi juzi wote mnajua kule Miguu, sitokea tukio. Sasa hivi Vikongoro unaweza kuingia kutoka uwezi, hata kama wewe ni bodaboda, yaani unaweza ukasema huku simlete abiria. Sasa sisi Zavala watu wachache kabisa, yani eti watuzuie kwa sababu ya ulinzi. Nataka niwaambie ulinzi utakuwepo na kituo kitajengwa, kitaisha, na tutazungumza na maafande wetu, askari watapatikana hapa. Tutaomba kama kikiisha, tutaomba wakubwa zetu hichi kituo kiwe kinakesha, sio cha kufunga saa 12. Inasikitika sana kama sisi viongozi tumepewa jukumu la kuwasimamia wananchi, kutatua matatizo yao, alafu sisi viongozi ndio tunakaa kitako, yani kuzuia kitu fulani cha maendeleo kisiwepo. Haufai kuwa kiongozi, jitathmini, maanake hufai kuwa kiongozi. Afande IGP anapomtoa afisa au mkaguzi kumpeleka sehemu fulani kufanya kazi, amemwamini na anatakiwa akafanye kazi, sio kitu kingine. Na formula ya kwangu ni chache tu, sio kubwa sana. Mimi kazi yangu ni kufanya kazi ionekane, sio nionekane mimi. Mimi nataka kazi ionekane imefanywa. Sasa na sisi kama wanazavala hatupaswi kuonekana sijui mimi Masele. Mtu akakuja kile kituo kionekane nani, wanazavala, wanazavala. Na ndio maana vitabu vya dini vinasema mkono wa kulia ukitoa wa kushoto usione, sio maana yake? Sasa huwezi ukawa wewe umetoa tofali 10 ukasema mimi pale nimeweka 10. Wewe toa tu, utajuana wewe na Mungu wako atakapokulipa. Mchungaji ameomba hapa, amesema tutakuja kufanya maombi. Aje tu kwangu, mimi nitampa ruhusa ya kufanya maombi. Wakati maombi yataendelea kufanyika, alafu siku hiyo hiyo mchungaji siku ya pili yake hapa ndo tunapandisha tofali. Yaani maombi siku ya pili tofali. Maanake uhalifu ni kama maendeleo. Maendeleo hayana kabila, hayana chama, hayana dini, hayana mkubwa, hayana mtoto, hayana mwanamke, hayana mwanaume, hayana mzee, hayana kijana. Na uhalifu ni hivyo hivyo. Na uhalifu ni hivyo hivyo. Mtu mwingine anakuwa mpaka na miaka 52, 60 anakuwa mhalifu. Kija kuambiwa yule mzee vipi, yule mzee kalawiti mtoto. Huo nao si uhalifu? Hapo tunaangalia umri wake, tuangalie umri, kosa alilotenda tunaangalia hapa. Sasa ifike kipindi nchi inaongozwa kwa sheria na kanuni zipo na taratibu zipo vile vile. Sasa kama anatokea mtu alafu anakwamisha ujenzi wa hichi kituo, twende tu mkawaambie OCD amesema hatakubali, mimi nitasimama mwenyewe.
Kuja kwa ajili ya kuhubiri amani, na tumepewa jukumu hilo la kuwalinda nyinyi na mali zenu. Hilo ni jukumu letu jeshi la polisi, na ndio maana tunashirikiana na nyinyi. Watu wanakuja kwa ajili ya kushirikiana na nyinyi, alafu nyinyi mnakwepa. Kwa kuwa mtu wa ajabu sana. Kuna ile message wanasema swali kabla hujaswaliwa, si ndio? Sasa jilinde kabla hujalindwa. Wewe unataka jeshi la polisi ije kulinda, alafu wewe hapo hapo unataka kulinda jeshi la polisi, wewe mwenyewe ndio unawapinga hao polisi, utalindwa eh? Si ndio? Na msemo mmoja anasema ukitaka kizuri lazima uzurike, si ndio? Unataka kujenga kituo, usirudi nyuma. Na kuanzia leo nataka niwahakikishie kituo kinakwenda kuishi. Na irudi hiyo kauli nataka. Sasa wale ambao hawataki kituo kiendelee, waendelee kuja kuchimba, kwa sababu hamtaki ulinzi, alafu usiku si mnataka kufanya kama hichi kiwanja cha mpira, mnafikia vitu ndio tunataka wananchi wetu, yani ukitaka unapita hapa saa 7 usiku una wasiwasi, unasema Zavala sasa hivi hata nikipita saa 6 saa 7 hakuna shida. Wewe umekwenda kwenye shughuli unaanza kufikiria hivi hapa bado. Kwanza unafikiria kupata lift, la pili unafikiria tena kupita pale mtaani kwako. Ndio mwisho wa siku unalipa kulala guest pasipo kutegemea. Kisa nini? Unaumia mtaani, hamna ulinzi. Tunakwenda kuliondoa. Sina uhakika sana. Nimefuatilia Zavala, vikundi vya ulinzi shirikishi ni shida. Mzee Masele, Mungu akujalie mje tujue kupatikana vikundi, hata vikipatikana viwili, lakini viwe vyenye uhakika. Tunakuwa wa kwanza wale vijana wetu wakinyikanyika wakipita akapigwa mtu panga, tunakuwa wa kwanza kufika kwenye ile nyumba na kumpiga picha yule mhusika, alafu unasema panya road kaingia. Hamna panya bana. Tunashindwaje wananchi kumaliza kitu? Tujiulize tu. Hili wazo limetoka kwa OCD. Mimi si nimekuja kutia baraka zangu. Na mpaka hapa RPC alikuja hapa. Sasa leo anakuja aje kukutana na kitu kile kile. Tunatakiwa tuinue isimame, sasa tunakuja kwa baadaye sana. Maana hata mtu akija hapa kama ni mgeni, yeye hajui hapa. Ukishafika juu utaonekana watu watakuja kuongeza nguvu. Hakuna mtu anayekuwa kamati naiamini sana, hakuna mtu anayekuwa. Mtu anatoka kwenda kufuatilia, anatoa nguvu zake, anatoa hela yake ya mafuta na kwenda huko. Tusiwakatishe tamaa. Tumeelewana ndugu zangu? Tusiwakatishe tamaa. Alafu siku zote lazima mjue kitu cha kudhulumu hakina baraka, kinakutesa tu. Utachukua shilingi 20,000 na mwananchi, kitakutesa tu. Swala la pili.